Mwanga, au moto ni mwako utoao joto na mwanga. Lakini ili moto uweze kutokea ni lazima kuwe na vitu vitatu ambavyo tunasema ni mahitaji ya moto. Lazima kuwe na hewa ya oxygen, lazima kuwe na joto, na vile vile lazima kuwe na chakula cha moto, yani kitu kile kinachoweza kuungua ama kuwaka. Inaweza kuwa kawa ni kimiminika, mfano wa petroli, diesel, vimiminika vile vyote vinavyowaka. Inaweza kuwa ni gesi zinazowaka hususan hizi tunazopikia kwenye majumbani kwetu. Inaweza kuwa ni kitu kigumu, ndio yale mambo ya yabisi, kitu kigumu, vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu vitatu ambavyo nimesema vinavyopelekea moto kuweza kutokea vinatakiwa viwepo katika uwiano ulio sawa, yani joto, hewa ya oxygen na chakula cha moto. Tukiangalia hapa tunavyo, joto tunalo, hewa ya oxygen ipo na chakula cha moto kipo. Lakini kwa nini moto haujatokea? Kwa sababu havipo katika uwiano ulio sawa. Kwa mpaka moto unatokea, ina maana hivi vitu vyote viko katika uwiano ulio sawa. Na tukiingia kwenye upande wa mbinu za uzimaji moto, tunapata pale pale katika yale mahitaji yanayopelekea moto kuweza kutokea. Kwa tunazo mbinu pia tatu za uzimaji moto. Mbinu ya kwanza tunasema ni kupoza. Kwenye kupoza kwa vyovyote vile ni lazima tutatumia maji. Kwa kitendo cha kuchukua maji na kumwaga katika moto, ina maana tunaondoa kiwango cha joto. Kwa mwisho wa siku moto wetu utazimika kwa kukosa nini? Kwa kukosa joto. Kwa katika vile vitu vitatu, ina maana tumeshaondoa kitu kimoja. Kwa ule muunganiko unakuwa haujakamilika. Mbinu ya pili tunasema ni kufunika kile kinachoungua. Kwenye upande wa kufunika, ina maana tunakuwa tumezuia au tunakuwa tumeondoa nini? Oxygen. Na kwenye kufunika unaweza ukatumia fire blanket. Lakini kama huna fire blanket, unaweza ukatumia mbadala wa fire blanket. Tunasema mbadala wa fire blanket ni blanket yako wewe ya nyumbani, ile ya nyumbani, au nguo yako nyingine ambayo ni nzito, lakini hakikisha inakuwa ina material ya pamba ya cotton. Ila usiipeleke kwenye moto kama ilivyo. Itakubidi uiloeshe katika maji, uikamue kuiacha na unyevu unyevu, ndio utaenda kufunika kile kitu kinachoungua. Au unaweza ukatumia pia dry chemical powder. Hiki ni kizima moto ambacho ndani kinakuwa na unga mkavu. Kwa ukitumia eneo la moto, ina maana pale unakuwa umeondoa na kuzuia nini? Hewa ya oxygen. Na mbinu ya tatu tunasema ni kuunyima moto chakula. Kwenye kuunyima moto chakula ni vitu viwili tu ambavyo huwa vinafanyika. Ni either uondoe kile kinachoungua kati ya vile ambavyo haviungui, ama kisichoungua kati ya vile vinavyoungua. Sasa hapo tutakuja kuangalia kwenye upande wa ukuaji wa moto kwamba ni hatua ipi itakao nisipelekea mimi kuondoa. Ninaweza nikakuta labda sofa linaungua ndani, ni sofa ndo limeanza kushika moto. Kama lilikuwa katika hatua zile za awali, nina uwezo wa kuchukua sofa yangu nikaitoa nje. Ina maana nimeondoa kinachoungua kati ya yale masofa mengine yote ambayo hayajaungua. Kwa kitendo cha kutoa sofa langu nje, ina maana moto wangu utaunguza lile sofa na utaishia pale pale nje. Ila ningeacha sofa ndani, ina maana moto ungesambaa kutokana na vyakula vya moto vilivyopo eneo hilo. Kwa hizo ndo mbinu tatu ambazo kwa ndugu msikilizaji anayenisikiliza hapa sasa hivi, naamini hizo mbinu anazitumia, kwa sababu huwa tunapenda kupika, tunatumia jiko la mkaa. Kuna muda umepika, umemaliza, unahisi kabisa huu mkaa ninaweza nikauhitaji kwa baadaye. Tunauchukua ule mkaa, tunautoa nje, tunaufunika na sufuria. Kwa kitendo cha kufunika na sufuria, ina maana nimezuia hewa ya oxygen kuendelea kuchochea ule moto zaidi. Lakini kuna njia nyingine, unachukua moto wako ule jiko la mkaa, unautoa nje, unachukua maji, unafanyaje? Unamwagia. Kitendo kile cha kumwaga pale, ina maana nimeondoa nini? Nimeondoa joto. Kwa hizi mbinu tunazifahamu vizuri na tunazitumia. Sema sasa pale kwa sababu unakuwa hauna uelewa vizuri, unaona ni sahihi, ni kawaida. Lakini ndo mbinu hizo hizo za uzimaji moto. Tukienda moja kwa moja pia katika huu moto tunaozungumza hapa, moto una hatua zake za ukuaji. Tunazo hatua kuu tano za ukuaji wa moto. Hatua ya kwanza kabisa tunasema ni hatua ya uwakaji, ambao ni ngumu kugundua kwa kutizama kwamba pale kuna moto. Ila huwa tunahisi kutokana na joto litakalo limeshazalishwa pale kutokana na msuguano uliopo pale. Hatua ya pili ni uwakaji. Sorry, ukuaji. Kwamba kilicho msuguano umetengenezwa pale, sasa moto umeshazalishwa. Kwa hata tukiwa point A, nikitizama pale kutokana na moshi utakaozaliwa pale au mwanga utakaozaliwa pale, nitasema moja kwa moja kwamba pale kuna moto.
Hatua ya tatu ni usambaaji. Kwenye kitu cha kwenye huwa napenda kutumia mfano mmoja wa kusema kwamba moto umebale. Kwamba umeshakuwa unataka kujitegemea. Kwa sababu kijana akishabale huwa anajiona ameshakuwa, kwa hiyo anapenda kujitegemea. Kwa hiyo moto pia ukishafika kwenye hatua hiyo ya usambaaji, unakuwa na wenyewe unataka kujitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo utagusa kila chakula cha moto kilichopo eneo hilo. Na hatua ya nne tunasema ni moto mkubwa. Ndugu msikilizaji, kama nyumba yako ina maana hapo ni nyumba ya vyumba vitatu, vinne, ya vyumba viwili, ina maana kila kitu hapo ndani kinakuwa kimeshashika nini?
Moto.
Kinakuwa kimeshashika moto. Na hatua ya tano na ya mwisho ni kuzimika ama kufa kwa moto. Na kwa nini moto unazimika au kwa nini moto unakufa? Moto unazimika au moto unakufa kwa sababu ya kukosa kitu kingine cha kumwezesha aendelee kuishi. Ina maana kila kitu, nyumba yote imeshakwisha. Kwa hiyo unapokosa chakula cha moto, basi moto unafanya nini? Moto unakufa. Kwa hizo ndizo hatua za ukuaji wa moto, na ndio maana siku zote tunasisitiza zaidi mwananchi kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara tu atakapogundua kwamba hapa huu moto si rafiki. Hatua ya kwanza nimesema ni ngumu kugundua, lakini hatua ya pili ni rahisi kugundua. Kwa ita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara tu utakapogundua kwamba huu moto sio rafiki. Nasema sio rafiki kwa sababu gani? Tumeshazoea hapa kuna AC. AC hata siku moja haiwezi kutoa moshi. Lakini unapoingia studio ukakuta hapa AC inatoa moshi, na maana tayari kuna moto. Ita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na namba yetu ni bure kabisa na hakuna charges zozote za kusema kwamba ukituita tutafika na tutasema okay, tumezima moto sasa unapaswa utulipe. Hapana, hii ni serikali, sisi tunalipwa na serikali. Kwa niwasisitize ndugu wasikilizaji, ndugu msikilizaji, ita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara tu utakapogundua kwamba hii tayari ni shida, iwe ni kwako ama kwa jirani yako. Usije ukaanza kupambana na moto wewe kwanza, ukishakuzidi kama hizo hatua nilizozisema hapo. Ukishakuzidi sasa ndo unagundua okay, inapaswa sasa nitafute Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndo tunazalisha zile zana za kusema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimefika kwa kuchelewa. Kwa nini tufike kwa kuchelewa? Sisi tumefika kwa muda wetu ambao ni muda halali, lakini wewe ndio umechelewa kutoa taarifa. Itaondoa ile zana ya kusema kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamefika bila maji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamefika na maji kidogo. Kwa nini tuende na shambani bila kuwa na jembe? Lazima tuende na silaha yetu ambayo silaha yetu sisi kuu ni maji. Na vita yetu sisi iko kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu msikilizaji, kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mapema kabisa. Hizo ndo hatua ambazo tumezitaja hapo, lakini nikiingia moja kwa moja kwenye upande wa madaraja ya moto, pia tunayo madaraja makuu matano ya moto. Daraja la kwanza au daraja A tunasema ni moto wa vitu vyenye asili ya mimea. Kwa vile vitu vyote ambavyo vimetengenezwa matilio yake yametokana na mimea, vimepewa daraja la kwanza, daraja A. Na uzuri wake kila daraja lina kizima moto chake husika. Ijapokuwa kuna baadhi ya vizima moto huwa vinaingiliana. Unakuta kizima moto kimoja kina uwezo wa kuzima moto wa madaraja mawili matatu. Lakini kila kizima moto kila daraja lina kizima moto chake husika. Kwa nitataja madaraja hapo na kizima moto husika pamoja na vizima moto vingine ambavyo vinaweza vikasaidia kukabiliana na moto wa kundi hilo. Daraja la kwanza kama nilivyosema, daraja A, nimesema ni moto wa vitu vyenye asili ya mimea. Kwa vile vitu vyote vilivyotengenezwa ambavyo matilio yake yametokana na mimea vimepewa daraja la kwanza, ambapo kizima moto chake kikuu kabisa ni maji. Ukitumia maji unazima kwa 100%. Kiasi kwamba hata ukichukua ikitokea chanzo cha joto kingine kikazalishwa pale, moto hauwezi kufanya nini? Hauwezi kutokea, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshaloana vizuri kabisa. Ijapokuwa tunaweza tukatumia mchanga mkavu katika moto wa kundi hili, tunaweza tukatumia matawi ya mti ambao ni mabichi katika moto wa kundi hili, tunaweza tukatumia carbon dioxide, tunaweza tukatumia dry chemical powder ambao ni yule unga mkavu. Nafikiri na wananchi sasa hivi wanavifahamu vizima moto vizuri kabisa. Kwa tunaweza tukatumia hivyo vizima moto na moto wetu ukazima. Kundi la pili tunasema ni kundi B. Kundi hili ni moto wa vimiminika viwakavyo. Kuna petroli, kuna diesel, mafuta ya taa, spirit na kuna baadhi alcohol pia zinafanyaje, zinawaka. Kwa vile vimiminika vile vyote viwakavyo vimepewa kundi la pili.
Ambapo kizima moto chake kikuu tunasema ni povu, yani foam, ni dawa maalum. Ilivyo ipo kama sabuni ya maji, lakini inakuwa katika uzito mkubwa sana. Kiasi kwamba kwenye upande wa matumizi unapotumia haitoki kama kimiminika, itatoka katika mfumo wa povu. Na katika kundi hili tumepewa onyo, haturuhusiwi kutumia maji. Wote nafikiri tunafahamu kwamba maji na mafuta ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuchangamana. Maji ni mazito, mafuta ni mepesi. Kwa unapotumia maji katika moto wa kundi hili, na maana maji yatashuka chini na mafuta yatakuwa juu na moto wetu utaendelea kuwaka. Na wote tunajua kwamba maji yana asilimia ya oxygen. Kwa hiyo itaendelea kuchochea moto zaidi badala ya kuzima. Kwa hiyo inakubidi utumie hicho kifaa maalum ambayo ni dawa maalum ya foam kuweza kukabiliana na moto wa kundi hili. Lakini pia tunaweza tukatumia dry powder, moto wetu ukazima. Lakini pia tunaweza tukatumia mchanga mkavu na moto wetu ukazima pia. Carbon dioxide na moto wetu pia ukazima. Kundi la tatu ni moto wa gesi. Jamani, katika makundi yote wa kundi hili, dada Cynthia hapa, kundi hili tunasema linatakiwa kuheshimika sana.
Ndio.
Tukiangalia sasa hivi kwenye upande wa matumizi ya gesi yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba mpaka vijijini tunatumia gesi. Gesi ni nzuri kwa sababu inaturahisishia sana kwenye upande wa swala zima la mapishi. Lakini gesi ni mbaya pindi tunapoitumia vibaya. Lile ni bomu. Na ndio maana huwa tunasisitiza zaidi kwa wale ambao tayari tumeshajenga nyumba zetu, basi tusikae na mtungi wa gesi ndani. Mtungi wa gesi uwe nje na hakikisha pia umeujengea kabisa. Utatoboa ukuta, utapitisha ile pipe ambayo itatoa gesi nje kupeleka ndani katika jiko letu. Haijalishi una jiko la plate moja au plate mbili, lakini kama unatumia mtungi ule mkubwa na umejenga nyumba yako, basi usikae na mtungi wa gesi ndani. Hiyo ndo salama kwako. Lakini kwa sisi pia ambao tumejenga, kama mwenye nyumba hataki utoboe ukuta wake, basi hakikisha unapomaliza matumizi ya jiko la gesi, umeziba pale juu katika plate zako pale. Hakikisha na huku chini basi umetenganisha, disconnect kabisa, yani tenganisha mtungi na ile pipe. Ukihitaji tena kutumia, utafunga tu vizuri. Utachomeka pale, utafunga vizuri, utaendelea na mapishi. Hiyo itakuwa salama kabisa kwako. Lakini pia kuna hivi vimitungi vile vidogo vile vya gesi, vile ambavyo vinakuwa vinabana kabisa moja kwa moja.
Ndo natumia hicho mi nyumbani kwangu.
Sasa nikikuuliza hapa, dada Cynthia, nikikuuliza wewe huwa unawashaje? Kwa sababu kile huwa kinatumia kibiriti. Wewe huwa unawashaje ule mtungi?
Nazungusha ile koki kwa kufungua gesi.
Kwa kufungua gesi, si ndio? Alafu ndo
Inavyoanza kutoka basi nawasha kiberiti.
jamani, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari. Salama kwetu ni kuwasha kwanza kibiriti, sogeza katika ile bana, ndipo uruhusu gesi yako. Kwa gesi ikitoka pale lazima itakutana na joto na jiko litawaka vizuri kabisa. Alafu pia tunapokuwa kwenye mapishi, ndugu msikilizaji, unapokuwa katika mapishi tunatakiwa kupunguza, sasa ni sisi wamama, tunatakiwa kupunguza pia nguo. Sisi kuna wale ambao tunapenda kujitanda, unakuta mtu kajitanda vizuri, sawa, umejistiri. Lakini kwenye upande wa mapishi punguza nguo. Gesi unaweza ukafungua kama hivyo ambavyo unasema dada Cynthia, wewe huwa unafungua kwanza gesi. Unaporuhusu hamna geji litakao kuonyesha kama umeruhusu gesi kiasi gani. Unaweza kama umefungua kumbe umefungua ya kutosha. Unaanza kutafuta kibiriti, kibiriti nilikiweka wapi? Niliweka hapa. Kile kule. Gesi inaendelea kufanya nini?
Kutoka.
Inaendelea kutoka.
Au kiberiti kikagoma kuwaka.
Yes. Kwa hiyo ukichukua kibiriti, kitendo cha kuwasha kama gesi yako ilivuja vya kutosha, na maana tayari eneo hilo hata wewe mwenyewe uko ndani ya gesi, unakuwa uko ndani ya hatari. Kwa hiyo kitendo cha kuwasha tu pale, basi mlipuko unafanya nini? Unatokea.
Unatokea.
Na sisi ambao pia wadada, hususan ni wadada, unapopika pia funga nywele zako. Unapoachia nywele hizi kama gesi ilivuja vya kutosha, kiasi cha kuwasha tu pale kibiriti, na maana nywele zako zinaweza zikafanya nini? Zikashika.
Zikaripuka.
Kwa hiyo tunapaswa kupunguza pia baadhi ya vitu, na kama ni nywele ndefu, unajua wadada tunapenda funga nywele yako vizuri, ingia